Bidada, nimekutana na wewe. Hapo kwanza nishushe. Wewe. Bila shaka ndo Mima, mwanamke ambaye ulikuwa unamlilia Ize baada ya mimi kumchukua, si ndio?
Eh, ndo mimi. Bila shaka na wewe ndo Fatuma, mwanamke ambaye Ize alikufumania siku 2 zilizopita.
Niliamua kwa udhaifu, moyo ukapotea. Nilisahau yale mema uliyofanya kwa upendo. Ulipoondoka safarini, nilidanganywa na dunia, nikaufunja moyo wako. Sasa naishi kwa maumivu. Ninapokukumbuka maumivu hunikata, niliyekuacha nalia, moyo umenihukumu. Nisamehe hata kama sihitajiwi tena, nisamehe.
Mama, hiyo sikutishe. Hiyo ni ajali kama ajali zingine. Mwanamke yeyote anaweza akafanya kosa. Sasa ngoja naomba nikwambie kitu. Ize alikuja kwangu sio kwa bahati mbaya, na imani hata sasa hivi atarudi. Yaani hiyo sio ya kubahatisha. Endelea kujikomba komba hivyo hivyo.
Sijui unamtafuta nani. Ize aliondoka kwako mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Aliona uongo, aliona usaliti, alijua penzi lako lilikuwa la muda mfupi tu, ndio maana alikuacha.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Usimuone amenikimbia kwa hasira, na usijione kama umeshinda sana. Mwanaume yeyote huwa anafuata sehemu yenye raha, na mimi ndo raha yake. Yaani kama ni tulizo, basi mimi ni tulizo la akili yake.
Kama ungekuwa raha yake, asingekukuta na mwanaume mwingine, na kama ungekuwa furaha yake, asingelia mbele yangu na kujutia kukupenda wewe.
Alafu wewe kuna kitu ambacho ukijui. Mimi na Ize tulikuwa tuna matatizo kidogo sana. Kwa hiyo hiyo haimaanishi kwamba Ize atakuwa ni wa kwako. Hapo mama umejidanganya.
Matatizo yenu yalikuwa usaliti, ukosefu wa heshima, ukosefu wa uaminifu, na hiyo ndiyo sababu amekuja kwangu, kwa mtu niliyempenda bila malipo.
Halafu Mima, unajisikiaje mimi dada yako kula chakula afu unakuja kula makombo? Hivyo wewe ni kama ile nakuchefua roho na unaweza ukatapika. Hem, jifunze kuachika binti.
Fatuma, ulichokipoteza wewe ndicho nilichopewa mimi, na nilikipokea kwa moyo, sio kwa majivuno kama yako. Acha kutafuta sababu ya kuonekana bora. Ulimuumiza Ize, hilo halibadiliki.
Mima, hujui tu ninavyompenda Ize.
Kama unampenda kweli, ungemlinda na sio kumfanya nione wakati wa machozi ya fumanizi. Siku zote wapendanao kwa dhati hawafumaniwi. Ize hajatafuta huruma, ametafuta amani, na amani yake iko hapa. Kama umemaliza, beba ndoo uondoke. Hapa sio mahali pa ruzuku ya moyo wa maumivu.
Wanasema mapenzi ni chanzo cha mafanikio, wengine wanasema ni chanzo cha matatizo, lakini si kwamba wanaodumu hawakoseani, ni kwamba wanajua muda sahihi wa kusema nisamehe. Oh, nisamehe. Kuteleza hakuepukiki,
Abe kaka.
Nimekuleta huku pembeni kwa sababu kuna vitu mimi sivielewi hapo nyumbani. Mimi nimekuja nimekuta vilio hapo ndani. Kuna nini kinaendelea?
Kaka, mimi mwenyewe hata sielewi.
Yaani nimefika nimekuta mwenzako analia. Hebu nisikilize. Mimi ni kaka yako. Unapokuwa unanificha haujengi ile unabomoa. Au kuna mtu mwingine labda ambaye unaweza kumwambia kitu kinachoendelea nyumbani kwetu?
Hapana.
Sasa kama mimi ndo kaka yako na mimi ndo msimamizi wenu na ndo mlezi wenu, kwa nini usiniambie kila kitu? Hicho kilio kinasababishwa na nini huko ndani? Kwani mmegombana?
Hapana.
Sasa kwa nini mwenzako analia vile? Kwa sababu
Analia, mimi mwenyewe nimejaribu kumuuliza, analia tu anasema Fatu Fatu. Sijui kinachoendelea kingine.
anasema
Analia anasema Fatu Fatu, sijui kingine kinachoendelea.
Fatu? Fatu. Fatu kafanya nini?
Kwani kaka unamjua?
Mimi sipendi kuambiwa vitu nusu nusu. Naomba niambie kila kitu, sitaki kuniambia vitu kwa ukatakata. Niambie kila kitu. Analia anasema Fatu, Fatu kafanya nini?
Mimi ninachokijua kaka, analia tu, nikijaribu kumuuliza anasema Fatu Fatu, sijui kingine kinachoendelea kaka.
Ese. Mnaniumiza sana, yaani mnaisumbua sana akili yangu ndogo zangu. Mimi nawapenda sana. Lakini vinavyokuwa vinatokea kama hivi mnashindwa kunishirikisha mimi, mnakuwa mnanikosea sana. Nataka nionekane kwenye jamii kwamba nawanyanyasa, kwamba nawatesa, siwajali, siwapendi wadogo zangu, si ndio mnavyotaka sasa? Basi sawa. Mimi nashukuru kwa hicho kidogo ulichoniambia.
Sawa kaka.
Kaendelea na kazi zako.
Sawa kaka.
Wakubwa jalala, haki ya Mungu.
Tatu. Hamisa, kama umeletwa na damu nyingi, naomba utambue hivi bado mapema. Sitaki kumsikia Mika, si leo, si kesho, si kesho kutwa.
Tatu, tafadhali usinishangae. Nimekuja kama dada na sio kama mtetezi wa kosa. Nimekuja kuongea na moyo ulioumia. Ndio maana nimekuja hapa. Mika amefanya kosa, na sio kosa dogo, ni kosa kubwa la kukuumiza. Lakini Tatu, wanaume wote ni viumbe dhaifu.
Dhaifu? Kama unajua ni dhaifu, basi waache wadhaifu wapambane na udhaifu wao.
Tatu, hata malaika wanaanguka, sembuse sisi wanadamu. Mika anajilaumu, amelala, ajiwezi, analalamika sana, muda wote analia, anaamini msamaha wako ndio unaweza kumjenga.
Msamaha? Kwa unajua niliumia kiasi gani? Unajua nilikaa usiku mzima nikitafakari kwa nini mtu niliyempa moyo wangu wote amenigeuka kama karatasi isiyo na thamani.
Tatu, tafadhali fikiria kuhusu upendo wenu. Mika hakuchagua kwa bahati mbaya, alikuwa amepotea tu, maana hata simu uteleza.
Acha kunidanganya kwa maneno matamu ya kuwafunika wanaume. Simba huteleza kwenye mawindo, si kwenye moyo wa mtu aliyemlea. Na kama wanaume wote ni dhaifu, basi nitajifunza kukaa nao mbali mpaka pale atakapolipa nguvu ambazo nilizokuwa nawapa bure.
Tatu, msamaha ni zawadi ya roho safi, usimnyime nafasi.
Nani alisema mimi na moyo safi? Hamisa, msamaha hauji kwa ajili ya huruma, Msamaha huja pale ambapo ukitambua thamani ya mtu unayemsamehe.
Basi huruma tatu. Sasa huruma tu.
Huruma ni kwa watu wanaojali, lakini Mika hakunijali. Kwa hiyo asitarajie huruma yangu leo wala kesho. Kama ulikuja kuniambia wanaume ni dhaifu, basi mwambie kakaako akae huko huko na udhaifu wake. Mimi sitaki kuwa na mwanaume aliyejificha nyuma ya udhaifu ili kuniharibia heshima yangu. Huyo kakaako alinifunza jinsi ya kufunga moyo wangu na sioni tena namna ya kufungua. Naomba uondoke nyumbani kwetu.
Tatu.
Naomba uondoke.
Tatu.
Tena afadhali tumekutana. Mima, hatimaye nimekupata. Nimechoka kusikiliza simulizi za upande mmoja. Naomba leo nijibu hapa hapa tena pasina kukwepa.
Kama umefika na mzigo wa lawama, jua utarudi nao. Mimi sio chombo cha kubeba dhambi ambazo sijazitenda.
Kwa nini uliharibu mapenzi ya Ize na Fatuma? Na kwa nini uliruhusu mapenzi yao yavunjike?
Usinione kama kitabu kilichochanwa wakati wa vita. Fatuma alijipasua mwenyewe. Mimi nilikuwa shahidi tu wa mwisho ukurasa wake.
Fatuma analia, anasema kwamba wewe ndio chanzo na wewe ndio uliwatenganisha.
Mapenzi ya Ize na Fatuma hayakuvunjika kwa sababu yangu, yalivunjika kwa sababu ya ujinga wa Fatuma mwenyewe. Mwanaume achukue hatua bila sababu, na mwanamke aachi penzi lililo salama. Mimi sikurudi kwenye moyo wa Ize, yeye alirudi kwenye moyo wangu.
Yaani una maana gani?
Kama nyumba imeanguka, sio kwa sababu ya mtu alipita karibu, ni kwa sababu ya msingi wake ulikuwa mchanga. Na hata kama ulimwengu ungekaa upande wenu, msingeweza kubadilisha ukweli kuwa Fatuma aliangusha ua na kuja kuniuliza kwa nini limevunjika.
Kwa hiyo unadai huna hata kosa moja yani, si ndio?
Grayson, mtoto akilia usiku, sio kila kelele ni njaa. Kuna kelele zingine matendo ya mchana yanamrudia. Fatuma hawezi kunitaja mimi kama kimvuli cha giza, wakati taa aliyokuwa nayo alimwachia mtu mwingine aing'arishe.
Hivyo ndivyo ninavyoamini.
Ndio ukweli ulivyo. Nimesimama hapa bila uoga, kwa sababu hamna neno nililosema kuharibu penzi la mtu. Ize aliona ukweli wake mwenyewe, wala mimi sikumuonesha. Uongo wenye miguu mirefu ndio uliomfikisha Fatuma penyewe. Ukirudi kwa Fatuma mwambie hawezi kutengeneza kioo kilichovunjika kwa kumshutumu mtu aliyeona tu mipasuko.
Yaani sister, mimi mwenyewe sielewi nini kinatokea nyuma, kwa sababu unatoka unaongea naye vizuri, tunamalizana vizuri, anasema amenisamehe, lakini unakuta umekaa tu kidogo, au siku moja tu imeisha, naanza kukwambia ili kosa ni kubwa mno, mimi siwezi kukusamehe. Sasa sijui kama kuna mtu labda mimi nikishaomba msamaha kuna mtu anaenda kuvuruga, mi sijui.
Tatizo lako kaka, wewe ni mshamba. Yaani wewe bado una zile tamaduni za kizamani zile.
Kwamba mpaka mtu umuoe ndio mfanyeje mkutane naye kimwili. Ushakutana naye kimwili?
Of course sijawahi. Nitakutana naye vipi yule? Mimi ni mchumba wangu. Kwa nini nikutane naye? Mimi si yule, siwezi kukutana naye, ni mchumba wangu. Kwani mimi na yule tumeoana? Yule mimi ni mchumba wangu, nikishamuoa ndo tutafanya hizo vitu vingine. Hivyo vitu vingine kwangu ni lazima niheshimu mipaka yangu, sister.
Na ndio maana anakudanganya danganya sababu hujakutana naye kimwili. Kaka, huko wenzako walishagatoka. Mahusiano ya siku hizi umemtongoza, amekaa naye kwenye mahusiano siku mbili tatu, tayari wewe mtu hujakutana naye kimwili, bado si nini. Uwe ushamba ulionao, badilika. Hizi zama za zamani zimeshapitwa na wakati. Sasa mambo yamebadilika. Tatizo wewe na wewe umeendekeza ulokole, sijui mambo ya ajabu ajabu. Uchumba na ulokole ni vitu viwili tofauti kaka. Kangu wewe bado kumbe bado. Au ndio unaitanaga geto kupiga story?
Kwa hiyo heshima mpaka sijui nikutane naye kimwili ndo aniheshimu? Siwezi kabisa, siwezi.
Umeendekeza ulokole. Yaani wewe ulokole wako na ushamba wako kujifanya wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Mwisho wa siku naye anakudharau. Mara leo akusamee, mara leo hivi, mara kesho hivi. Atakuzungusha hivyo hivyo. Si unajifanya uko kwenye uchumba? Utakaa miaka buku.
Kubwa.
Kaka, badilika. Badilika, badilika, badilika. Hizi zama zimeshabadilika. Wewe mtu uje kutana kimwili. Wewe ndio maana anakudharau na atakupiga matukio. Kwani wewe mtukio atakupiga matukio zaidi hapa, atakudanganya, atakudanganya, atakudanganya. Uchumba ni uchumba, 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 uchumba. Uchumba huo kuyo. Kaka wewe, mimi nilikuwa nakuona bonge la mjanja.
Mimi
Kumbe mshamba. Kwa mtu
kwa hiyo hiyo ndo njia pekee ambayo inaweza kutufanya mimi na yeye tumalize tofauti zetu.
nice. Yaani kwa ninavyoamini mimi, sisi wanawake sisi tuna yaani kitu kadogo tayari. Nilivyokuambia, hem, jaribu kufanyia kazi. Ila ukiona mimi naongea tu propaganda hapa, utanikumbuka baadaye.
Hapana, yani kwa nini iwe hivyo? Yani mapenzi ambayo yanahitaji mpaka utumie nguvu kubwa mtu ili akuelewe pale mnapokoseana, hayo ni mapenzi gani?
Nguvu kubwa gani?
Kwamba eti hadi mimi nishiriki naye tendo la ndoa ndo? Hapana, siwezi wewe.
Ah.
Mimi siwezi kwa sababu ni makosa, yaani imani yangu hainiruhusu mimi.
Sasa subiri akupiga matukio mpaka uone. Sasa elekeza lokole wako huku unapigwa tukio. Afu mwisho wa siku uone. Unaweza kukosa vyote au ukakuta ndio hivyo kaka. Sitaki kuvuka mipaka kwa sababu ni kaka yangu. Lakini mwenye akili.
Hiyo ni dhambi kubwa sana.
Dhambi gani? Tunasema mpaka ndoa. Ndoa gani? Yule ume ulifunga naye ndoa?
Ah, ilikuwa bahati mbaya.
Naona kama unanipotezea muda wangu. Kaa hivyo hivyo. Shamba.
Nikumbuke si kwa makosa tu, bali kwa mapenzi tuliyoshirikiana. Nisamehe hata kama siwezi kurudi nyuma. Nisamehe hata kama moyo wako umefungwa. Naomba nafasi, sio kurudia makosa, bali kurekebisha yaliyovunjika. Nisamehe kwa ajili ya moyo wangu. Kila ukimya wako ni adhabu ninayoishi, nikitembea gizani bila mwanga wa macho yako, na kila kumbukumbu ni kama mwiba rohoni, lakini bado nakuombea siku na mchana.